بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, taanza kusoma risala تجديد الإيمان للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na موضوع ni muhimu sana kama tutakavyosoma katika utangulizi. Na hizi rasail tuzisoma sio kwa kuwa ni mutun ilmiya, min bab at-tafkir, katika hali ya kukumbushana na mawaidh ambayo ayahitaji talib alilm na kila muislamu. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, Allah amemwafikisha katika mlango huu sana. Kiziangalia rasail zake nyingi, haswa katika masail ya zuhud, masail yanayofungamana na akhlaq na tarbia. والشيخ قوي جدا في العقيدة والتوحيد. Na ukitizama rasail zake utakuta ukisoma kwa kweli zagusa nyoyo za wanadamu na maneno mazuri anayozungumza ambayo ahitajia Muislamu, hasa katika mlango wa raqaiq, kuulainisha moyo. Wengi katika wanafunzi leo tumeusahau huu mlango, tukaghafilika kuwa vitabu vikubwa kama Sahih al-Bukhari, Muslim na vinginevyo, kuna kitab ar-Raqaiq ambapo ndani huzungumziwa ahadith zinazokhofisha na kuupa matarajio moyo, kwa sababu Muislamu huhitajia hilo jambo. Usiwe msusuavu talib ilmu, ukawa moyo wako ni mgumu kiasi cha kuwa huathiriki unaposomewa Quran au ukisoma Quran, huathiriki unaposikia mawaidha. Mpaka imekuwa leo ni ajabu ikiwa mtu ataisoma Quran imuathiri mpaka kumfikiria yeye kulia kwa ajili ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuwa ni kituko. Bali ikiwa mtu aswali nyuma yake asema sasa nini tena, kunani? Yani haathiriki. Na hii ni habari mbaya sana, ni habari mbaya sana. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, wale wenye nyoyo ngumu ole wao. Moyo wako ukawa ni mgumu kiasi cha kuwa wasikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayakuathiri katika moyo wako. Na huu kama nilivyotaja ni upungufu ambao uko wazi, waonekana wazi, kwa sababu ya kuzembea katika mlango huu. Yahitaji mara kwa mara kukumbusha moyo, na ndiyo maana tukaweka hii silsila ya rasail za Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, tukiona kuwa kwa kuwa ni mwana wa chuoni wa sunna na katika mlango huu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwafikisha kwa kweli, na sisi tufaidika tukisoma hizi rasail.
Min babi tadhkir. قال بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وخليله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فإن أهم ما يجب على العبد العناية به في هذه الحياة الإيمان. Miongoni mwa yale yaliyo muhimu zaidi ambao ni wajibu mkubwa kwa mja kujishughulisha nalo jambo hilo katika maisha yake ya dunia ni jambo la imani. Fahuwa afdalu maktasabathu an-nufus. Iman ni bora wa kile kilichochuma nafsi, wahasalathu alqulub, na ni bora wa kile ambacho nyoyo zitapata. Wanala bihi alabdu arrif'ata fi dunya wal akhirah, na ni kibora wa kile ambacho mwanadamu hupata kunyanyuliwa hapa duniani na kesho akhira. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Bal inna kulla khairin fi dunya wal akhirah mutawaqqifun ala al-iman as-sahih. Kila khairi hapa duniani na akhira haipatikani mpaka kuwe na imani sahihi. Bimaana imesimama ile khairi uipati hapa duniani wala kesho akhira mpaka uwe na imani sahihi. Fayambaghi ala kulli abdin mu'minin nasihin li nafsihi an yatafaqada imanahu wa an yanzura fi halihi ma'a al-iman. Yapasa kwa kila mja mu'min anayejitakia khairi na anayejinasihi nafsi yake awe daima atizama imani yake, atizama hali yake na imani. Hal imanuhu fi nama'in wa quwwatin wa ziyada au annahu bikhilafi dhalika ila wahanin wa dha'fin wa naqsin. Na zaidi talib alilm daima ajiangalie nafsi yake. Je, imani yake yazidi kila anapotafuta ilmu, kila anapofanya amali, imani yake yazidi kila siku yaongezeka, au ni kinyume, bimaana kila siku yapungua na kudhoofika? Na ni moja katika haya mawili, hakuna la kati. Bimaana imani ya mwanadamu haibakii vile vile eti sasa imefika hapa kidogo imebakia hivi kisha liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, imma wasonga mbele katika imani kuizidisha au yapungua, hakuna kubakia katikati. Ikiwa hutaishughulisha nafsi yako katika kuizidisha imani, basi wallahi uko katika hali ya kuipunguza imani. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, wengi katika watu waishi katika haya maisha wala haya mambo hawayazingatii. Je, imani yangu yazidi au imani yangu yapungua? Haya ni mambo ambayo ni wajibu kwa kila mmoja wetu kujihesabu nafsi yake, na kila mtu ajifahamu. Mtu yajijua kuwa sasa hivi imani yangu imepungua, na ajijua kuwa sasa hivi imani yangu imezidi. Bal ma ahwajahu ila tajdid al-iman والسعي في تتميمه والحذر من منقصاته ومضعفاته. Ni haja kubwa iliyoje kwa mwanadamu, kwa Muislamu, kuileta upya imani yake na kwenda mbio katika kuitimiza imani yake na kutahadhari kutokamana na vipunguzi vya imani vinavyodhoofisha imani yake. Wasa'i fi taqwiyatihi, akimbilie mu'min katika kuifanya iwe na nguvu imani yake kila siku. Fa innal imana ta'tarihi umurun kathira, tunqisuhu. Iman hujiliwa na mambo mingi katikati ambayo husababisha kupungua ile iman. Min fitani dunya wa wasawisi shayatin wa qurana'i as-su' wa khulata'i al-fasad wan nafs al-ammarati bis-su' wa ghayri dhalika min al-umur allati yatarattabu 'alayha dha'fuhu wa naqsuhu fayahtaju ila sa'yin hathithin litaqwiyatihi wa tajdidihi. Mambo ni mengi, fitna za dunia, wasiwasi unaotokamana na shetani, marafiki wabaya, kutangamana na watu wa ufisadi, nafsi inayomwamrisha uovu na mengineo katika mambo ambayo natija yake huwa ni kuidhoofisha na kuipunguza ile imani. Kwa hivyo Muislamu ahitaji awe daima asonga asonga katika kuitia nguvu na kuileta upya imani yake. Pengine mtu aweza kushangaa na hili, si basi ashakuwa Muislamu ni mu'min tosha? La. Rawa al-Hakim fi al-Mustadrak والطبراني في المعجم الكبير عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب. Iman huchakaa na kuwa kuukuu katika kifua cha mmoja wenu kama vile nguo inavyokuwa kuukuu ikivaliwa sana, huchakaa ile nguo. Namna hii ndiyo imani. Fasalu Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala ailete upya iman katika nyoyo zenu. Mtume SAW hapa ahimiza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie iman na ailete upya iman. فوصف صلى الله عليه وسلم الإيمان بأنه يخلق كما يخلق الثوب. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja hapa kuwa iman huchakaa kama inavyochakaa nguo. Ay annahu yabla wa yad'ufu wa yadkhuluhu an-naqsu min jarra'i ma qad yaqa'u fihi al-mar'u min ma'asin wa atham. Hii iman huchakaa na hudhoofika na huingiliwa na upungufu kutokamana na yale anayoyafanya mja katika maasi. Maasi anayoyafanya mja ni sababu ya kudhoofisha imani yake, maasi ya kila namna. Wama yalqahu fi hadhihi alhaya min mulhiyatin wa sawarif mutanawwi'a tasrifuhu anil iman, na yale anayokumbana nayo katika maisha ya dunia, katika mambo yanayomshughulisha na dunia na vile vinavyozuia njia yake katika kuzidisha iman, mambo mbalimbali yanayomzuia kutokamana nini na iman. Wa fitanin idhamin tudhhibu jidata al-iman wa hayawiyatahu wa quwwatahu, na mengi katika fitan kubwa kubwa zinazoondoa ule uhai na nguvu ya imani. Watudhifu jamalahu wa husnahu wa bahaahu, na udhoofisha ule uzuri wake ulioko katika iman. Wa hahuna arshada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila darurati tajdid al-iman fi al-qalbi بالتوجه الصادق إلى الله عز وجل، فقال: فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. Na hapa tuona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika dharura ya kufanya tajdid al-iman, kuileta upya ile iman katika moyo wa mwanadamu kwa kuelekea kwa ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fas'alu Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum, katuelekeza katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ailete upya iman katika nyoyo zetu. فالمقام يتطلب توجها صادقا إلى الله سبحانه وتعالى.
Hii hali yataka kutoka kwetu sisi kuelekea kwa kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa su'alan mulihan an yazida al-imana wa yuqawi, na kuomba sana kwa utiriri, kuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala aitie nguvu imani. Kiona iman, Allah aiongeze nguvu imani yako. Wa an yujaddidahu fil qalbi wa an yumakkinahu fi, ailete upya ile iman katika moyo wako na ile iman imakinike katika moyo. Wallahu yaqulu subhanahu wa ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah huwathibitisha wale walioamini kwa kauli iliyothabiti hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo thabati yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yako kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala ailete upya imani. Wala budda min jihadi nafsi wa muhasabatiha. Na hapa kuna jambo muhimu sana. Lazima kuwa na juhudi na kupigana na nafsi na kukaa chini kuihisabu nafsi. Kukaa chini mtu akahesabu nafsi yake. Wa ilzamiha bilhaqqi wa itra'iha alayhi atra wa atriha alayhi atra wa ilzamiha bilhaqqi, kuilazimisha nafsi kuifuata haki. Wa atriha alayhi atra, kuivuta kwa nguvu, kuisukuma katika kuingia kwenye nini? Kwenye haki na kuifuata. Qala Allah Ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale waliofanya juhudi kwa ajili yetu sisi tutawaongoza katika njia zetu. Kwa hivyo ni jambo la hitaji jihadu nafsi, upigane na nafsi yako katika imani na haki. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wema. Wala budda min jihadi nafsi wa muhasabatiha kama dhakarna, ni wajib kupigana na nafsi na kukaa chini kuihisabu kila wakati. Wala budda aidan min alhadhar alshadid min alfitan. Upande wa pili pia ni lazima uwe na tahadhari sana kutokamana na fitna. Wala siyama fi hadha az-zaman alladhi takatharat fihi alfitan allati tud'ifu al-iman, hasa katika hizi zama tunazoishi sisi, fitna zimekuwa nyingi sana zinazodhoofisha imani. Bal kathirun minha ta'ti ala ad-din min asasihi wa tanquduhu min aslihi, nyingi katika hizi fitna zaja katika msingi haswa wa dini na kutaka kutoa ile mizizi ya dini kutoka katika asili yake. Fitan ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia masahaba wake, badiru bil a'mali fitanan, kimbilieni katika amali, fanyeni haraka katika kufanya amali, kuna fitna huko mbele, kama kipande cha kiza, kiza cha usiku. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Tazama hizi fitna, yani zaondoa katika asli ile dini kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu athmanu shay'in fil wujud, na kama kuna kitu kilichokuwa na thamani basi iman ndicho kilichokuwa na thamani kuliko chochote kingine. Kitu hiki kina thamani kubwa sana. Wa aghla kanzun fi hadhihi dunya, na ndiyo kanz ambayo ni ya ghali zaidi katika hii dunia. Waman iftaqadahu iftaqada alhayata alhaqiqiyya, mwenye kuikosa iman huyu amekosa ule uhai wa kikweli wa uhakika, ule uhai wa kikweli amekosa. Fa innahu la hayata haqiqatan lilinsani bila iman, ukweli wa mambo ni kuwa Mwanadamu hana uhai bila ya imani. Ule uhai wa kikweli hana ikiwa hana imani. وأما مجرد المشي على الأقدام والأخذ بالأيدي والتكلم بالألسن دون الإيمان بالله سبحانه وتعالى فهذه حياة بهيمية. Ama mujarrad mtu kuwa ana uhai watembea, ana mikono yake, azungumza na ulimi wake bila ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kweli huu ni uhai wa kinyama. Maanake pia wanyama wako namna hiyo. Li'annahu yashtariku fiha al-insan wal hayawan, katika jambo hili washirikiana wanadamu, watu na wanyama wako sawa katika hilo. Amma al-hayatu al-haqiqiyya au al-hayatu al-haqiqa fahiya hayatu at-ta'ati lirrahman subhanahu wa ta'ala. Uhai wa uhakika ni ule uhai wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, واتباع الرسول صلى الله عليه وسلم نكم فواتمتوم صلى الله عليه وسلم. ولهذا قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا أني ملوامين استجيبوا لله وللرسول، muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, idha da'akum lima yuhyikum, wanapowaita nyinyi kwa kile kitakachowapa uhai. Kwani anayeambiwa haya ni maiti? Anayeambiwa haya yuko hai. Lakini kuna uhai zaidi ya ule uhai watu wanaofikiria. Watu uhai wafikiria ni tu ile roho kuwa katika kiwiliwili. La, ule ni uhai mwingine ambao kila kiumbe ashirikiana na mwenzake ikiwa bado yuko hai. Lakini uhai wa ukamilifu ni uhai wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio uhai. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, aw man kana maitan fa ahyayna, haimaanishi kuwa alikuwa maiti hana roho, la, ni maiti watembea, lakini ni maiti. Kuna watu watembea katika hii dunia lakini hawana uhai, maiti kwa kukosa imani. Hii ni neema kubwa sana Allah akimpa mwanadamu. ولقد كان السلف رحمهم الله من الصحابة ومن بعدهم يعنون بإيمانهم عناية كبيرة. سلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم، ukitaka kuwaiga salafu salih basi walikuwa wana inaya kubwa katika mlango huu. Wayahtamuna bihi ihtimaman balighan, walikuwa na upeo wa ihtimam katika suala la iman. والآثار المنقولة عنهم في تفقد الإيمان والعمل بتقويته وتجديده كثيرة. Na athari zilizopokelewa na kunukuliwa kutoka kwa salafu salih, namna walivyokuwa wakichunguza imani zao na kufanya amal katika kuzitia nguvu imani zao na kuzileta upya imani zao, ni athari nyingi sana. Ni athari zilizokuja ni nyingi sana. Na hapa atanukuu baadhi ya athar kutoka kwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim zinazoeleza kuhusu suala hili, namna salafu salih walivyokuwa wakilishughulikia hili jambo. Kisha tukiyasoma haya tujipime sisi tukoje, sisi tukoje na wao wakoje. Kwa wakati wasema kuwa mimi nawafuata salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, iwe ni katika kila mlango, katika kila mlango. Na miongoni mwa milango adhimu kabisa ni huu mlango wa kuangalia imani yako ili uilete upya ile imani. Biidhnillahi ta'ala, kwenye kikao kitakachokuja tutagusia kuanzia qaul aliyonukuu ya mwanzo ya Umar al-Khattab radhiyallahu anhu kuendelea mbele katika aqwali za salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim zinazoonyesha namna walivyokuwa wakijishughulisha Katika suala la tajdid al-iman, kuileta upya iman na kuipa nguvu iman, namna walivyokuwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika mlango huu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.